Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Amen.
Seterebo shikarabayanda. Rimokoko seterebo shikirikabayando. Remo satarabo sekerebayanda raba. Ikabayanterebo yetekerebo shikarabayanda. Yesu, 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 Yesu. Rabobobo satarabayanda rabasika. Ikabayantarabayanda rabashaka. Yekerabayanda rabo sekerekeboyanda. Rikabakatarabayantarabayanda rabakai. Kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wetu kioshacho wako saji dhambi na uchafu. Hayo dhambi Mazuri sana mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen, amen, amen. Wangapi kuna kitu au kimoja au viwili vilikubariki kwenye semina hii? Kabisa. Niseme wale ambao kuna sababu zilitokea ukashindwa kuja kanisani, siku nyingine zishinde hizo sababu, usiziruhusu. Kuna somo moja nilifundisha wakati fulani nikasema, wazo moja kutoka kwa Mungu au neno moja kutoka kwa Mungu linatosha kubadilisha historia yako yote kabisa. Usiwe mvivu kufuatilia maneno ya Mungu. Wa Pentekoste, Bwana asifiwe. Tena sisi ambao tunaitwa watu wa rohoni, Biblia imeshatuambia maisha yetu sio kwa mkate tu, ni kwa kila neno linalotoka wapi jamani? Kwenye kinywa cha Mungu. Usichukulie kawaida. Fika, hujui ni lini Mungu anataka akutane na wewe. Bila kusahau, naomba tuweke mikono miwili juu, tupige makofi kwa ajili ya praise team tafadhali. Mungu awabariki sana, kazi yenu njema. Jamani, hao watu wanatubariki lakini au nyie hamuoni? Sisi ambao tunazunguka nchi hii kuhubiri, ndugu yangu, kuna mahali unakutana na praise team mpaka unasema kwa kweli Mungu aturehemu. Lakini hao jamaa wako vizuri sana. Mungu awabariki sana. Ya, Mungu awabariki sana. Mmejipanga. Matendo ya Mitume sura ya 2. Na wale ambao mnakuja Kahama mtatukuta, tutafurahi kuwaona. Ingawaje mko kwenye parish jirani, ni hapo hapo Kahama mjini, ila Jumapili tutakuwa hapo na event ya kusifu na kumwabudu Mungu. Lazima muwepo, yani na waamuru muwepo kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu sasa mimi kule ndo eneo langu la kujidai, hata kama kwenye ratiba hammo, lazima muimbe. Amsemi amina, nimefuta hiyo ratiba. Sasa nyinyi mnaleta pozi wakati mimi naangalia mazingira. Mnaitwa nani? Elshadai? Ya, lazima muimbe pale Kahama, lazima. Si mmekuja kuimba? Lazima. Nitampigia simu wako wameweka, wananiambia mchungaji, siku yenyewe ni praise na worship na utapiga neno kidogo. Mimi nasema kuna kwaya inakuja, nitakwambia tu lidogo. Chomeka hiyo kwaya iimbe hapo. Sasa ameshasema apostle. Nani wa kupinga? Ujipendi. Matendo ya Mitume sura ya 2. Yesu Kristo. Jamani, Yesu mzuri sana. Imeandikwa hivi kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Mwambie jirani yako kama tulivyo leo. Kukaja ghafla toka mbinguni. Mungu anaposhuka huwa ni ghafla, hali ya hewa inabadilika kabisa, ghafla. Alafu ni kutoka wapi? Mbinguni. Leo hatutarajii kutoka kokote, tunatarajia kutoka mbinguni. Kama unaamini hiyo, sema amina kubwa. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Huyu Mungu mimi nampenda sana. Mara zingine haanzi na watu, anaanza na nyumba. Mnaamini kwamba nyumba hii leo uwepo wa Mungu utafunika mahali hapa kabisa? Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mtu mmoja aseme fire. Na nyinyi mnasemaga fire. Mimi nafikiri ni Wasukuma tu wanasema fire. Kumbe na Moshi nimesikia kama mbili tatu hivi fire.
Mtu mmoja aseme moto. Yohana alisemaje? Anayekuja nyuma yangu ambaye mimi siruhusiwi kiitifaki hata kufungua viatu vyake, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Tunataka tuzamishwe ndani ya moto leo kabisa. Hiyo ndio kiu yangu, tuzamishwe ndani ya moto. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wangapi jamani? Mwambie jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Naomba niongee mambo machache alafu tukaombe Mungu. Ni nini lengo kuu la ubatizo katika Roho Mtakatifu? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtapokea nini? Nguvu, akiisha kuachilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Na mkiisha kupokea nguvu, kuna kazi ya kufanya. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu, alafu Uyahudi, alafu Samaria, alafu mpaka Moshi. Haleluya kabisa. Mkishapokea nguvu, kuna wajibu wa kufanya. Kwa lengo kuu la ubatizo katika Roho Mtakatifu ni ili uwezeshwe kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Uwe mhubiri, ufanye kitu kwa ajili ya Mungu. Mwajiriwa kwenye eneo hilo la ajira yako, Mungu na aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo lolote uliloko ukafanyike shahidi wa Yesu Kristo na watu waone Mungu aliyemo ndani yako. Hapa Yesu alipokuwa anawaambia mtapokea nguvu, alikuwa anawajibu swali ambalo alimuuliza, Mheshimiwa, huu ndio wakati ambao unarudisha ufalme. Tunakumbuka kuna wakati aliwaaga akamwambia mwana wa Adamu anaenda, atasulubiwa, atateswa, atauawa. Akasema sasa bosi anaondoka. Kiutaratibu lazima mtu awepo atakayeshika nafasi yake. Wakaita uchaguzi wa dharura kwa sababu mkuu anaondoka. Kwenye ule uchaguzi kampeni zikawa nyingi, vita ikawa kubwa, Yesu akaingilia kati. Kuna nini? Akasema bwana, ni mazingira ya uchaguzi ndio yanatusumbua hapa. Yesu akawaambia, aliye mkubwa kwenu nawe mtumwa wenu. Uchaguzi ukaishia pale. Kwa sababu ukishakuwa bosi tena unakuwa mtumwa. Nani, kila mmoja akasema hiyo siti sitaki. Sasa wakati Yesu hapa anataka kuondoka, wakamuuliza, mzee, ile ajenda ambayo siku ile tuliiacha ya nani atakayeshika kiti chako, ni wakati huu sasa ndipo ambapo unarudisha na kale ka ufalme ambako likasema umekaleta. Yesu akawaambia, sio kazi yenu kujua. Swali rahisi, kazi ya nani sasa? Maana sisi ndio mnatuachia kazi, alafu tutakiwi kujua. Ila tu akawaambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Na akawapa kazi ya kufanya kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Na wakati huo huo amewaambia sio kazi yao kujua majira wala nyakati. Na wakati huo huo ameruhusu mhasibu wa ministry Yuda amekula hela yote akajinyonga. Kwa hiyo kanisa lilikuwa ni bankrupt, halina hela. Na yeye Yesu mwenyewe kwa lugha rahisi kama ni leo, alilea dhambi ya mhasibu mpaka kala zote na akajinyonga. Alafu anamuuliza kwamba unaturudishia serikali, anasema sio kazi yenu kujua. Unajua walichanganyikiwa mpaka alipoondoka wakabakia, hivi ndio umetuachaje mheshimiwa? Ikabidi Mungu atume malaika toka mbinguni kawaambie ameenda, na kama alivyokwenda amewacha, mnashangaa atarudi hivyo hivyo. Alafu anawaambiaje? Wahubiri kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi bila bajeti yoyote ambayo ameiandaa. Alafu unajua Yesu aliondoka hata hajasajili dhehebu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ameshawaambia ninayo mengi ya kuwaeleza, hamwezi kustahimili hivi sasa, atakapokuja huyo Roho. Hebu nisikie amina mahali hapo.
Atakapokuja huyo Roho atawakumbusha yale niliyowaambia, na hata yale ambayo sijawaambia atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Jamani, Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, tumkumbatie Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu watayachukua haya maneno wakayafanyia kazi, historia yako inaenda kubadilika. Ninasema historia yako inaenda kubadilika kabisa, unaenda ukurasa mwingine kabisa wa maisha yako. Tumempuuzia Roho Mtakatifu kwa muda mrefu, na kuna maeneo mengine hatukupaswa kuwapo leo. Kama Roho wa Mungu tungemfanya mshirika wetu wa karibu, tungekuwa na partnership naye. Amen. Amina, watu wa Mungu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka niliguse kwa kifupi. Tunakumbuka walipopanda Yerusalemu, wakakaa kule gorofani, wakaomba, Mungu akashuka. Walipoteremka tu, mkutano wa kwanza ambao hata hukuhitaji redio wala TV kutangaza, ukaleta washirika 3,000. Baada ya hapo uchumi wa kanisa ukapanda. Uamsho ukishuka, hata uchumi wa kanisa unainuka. Na ukifuatilia historia yote ya uamsho ambako palitokea huko na kule uamsho, hata mji ule ambako uamsho ulitokea, uchumi wa mji pia ulipona ukainuka juu kabisa. Jambo la pili ambalo nataka niligusie katika tunapoenda kwenye maombezi ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Mengine mengi tuliongea katikati ya wiki, sitayarudia, muda sio rafiki. La kwanza nimesema tambua, Mungu anapoenda kuachilia kitu juu yako unahitaji uingie kwenye wajibu, kwenye eneo lolote. Tunataka wanasiasa waliojawa Roho, tunataka wafanyabiashara waliojawa Roho, tunataka wafanyakazi waliojawa Roho, tunataka watumishi waliojawa Roho, kila eneo Roho Mtakatifu. Amina yenu inavunja moyo. Hebu sema amina yenye afya. Jambo la pili tunapoenda kujiandaa kwa habari ya maombezi ya Roho Mtakatifu ni kwamba Mungu hamtoi Roho kwa kipimo. Ukisoma Yohana sura ya 3, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 34 hadi wa 35, kwa ajili ya muda tutasoma. Yohana anasema yeye ajaye toka juu yu juu ya yote, anaongea habari za Yesu. Na akasema sehemu moja kwamba huyu ajaye toka juu hamtoi Roho kwa kipimo. Ukienda kusoma utaona hayo maandiko. Hamtoi Roho kwa kipimo. Ile sura ya 4 ya Yohana inaongea story ya yule mwanamke Msamaria. Yesu anafika hapo anamwambia, mama, nipe maji ninywe. Mara nyingi wanasema Yesu huwa haombi, huwa anaagiza, maana vyote ni vyake, hata sisi ni mali yake. Amen. Ah, we Myahudi, mimi Msamaria, unaniombaje maji? Yesu akamwambia, mama, ungalijua karama ya Mungu, halafu ungemjua yule anayekwambia nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye akakupa maji ya uzima. Mama akasema, umeyatolea wapi? Kisima kirefu huna cha kutekea. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, haya maji unayachukua unaenda kunywa, kesho utaijia mengine. Kuna maji ambayo nikikupa ndani yako yanafanyika chemichemi yakibubujikia uzima wa milele. Amen. Sura ya 7 ya Yohana mstari wa 37 mpaka 39, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu afanye nini? Anywe. Kama maandiko yalivyosema, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Sura ya 4 anaongea chemichemi. Kuna level za ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna viwango vya kujazwa Roho Mtakatifu. Kiwango cha chemichemi, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, kinabubujikia tu ndani yako kukupa uzima wa milele. Lakini mtu aliye nje yako hakina manufaa naye, ni kwa ajili yako ndani yako. Sura ya 7 anasema ni mito inakufaa wewe, lakini inatoka inaathiri mpaka jamii inayokuzunguka.
Jamani, hatutaki chemi chemi. Leo tunataka mito ya maji yaliyo hai. Kama kuna mtu anaamini hiyo aseme amina yenye afya. Leo tunataka nini? Mito ya maji yaliyo hai. Na Yesu hakusema njoo kwangu unywe kwa kipimo fulani. Yohana ameshasema amtoi kwa kipimo. Ndio maana alisema aliye na kiu na aje kwangu anywe. Maana yake ni nini? Self service. Ni kujipimia. Kiu yako unapata sawa na kiu yako. Mchana wa leo una kiu kiasi gani? Mungu akutembelee. Mungu wangu. Una kiu kiasi gani mchana wa leo? Mungu akutembelee. Habari njema ni hii hapa. Yuko mahali hapa mchana wa leo kugusa watu wake. Mahali fulani kafundisha kasema familia zote duniani kwenye nyakati za leo, kila familia ina budget. Kila familia ina budget. Miaka ya zamani kule Unyamwezini kwetu na Usukumani ndo kwa hakuna budget. Yaani asubuhi tu mama anamenya viazi, hata kama ni debe nzima anaweka hapo jikoni, vinaiva, vinakaa tu hapo. Kila anayepita ni kujisevia. Ugali, bonge la ugali linawekwa hapo, maana hujui nani atakuja saa ngapi. Kwa kila anayekuja ni kuchota, anakula, anatembea. Ndugu yako sio ndugu yako. Na tulikuwa na utaratibu mmoja, yeyote atakayekuja nyumbani akigoma kula, huyo ni adui yako. Lazima ule. Ndivyo ambapo Mungu alituumba, ndio matirio yetu kule Unyamwezini na Usukumani. Lakini sasa hali ya maisha imekaza, sasa hivi budget na sisi tunaijua ndugu yangu. Unataka kuja, toa taarifa. Kwa hiyo familia zote zina budget duniani. Isipokuwa sijawahi kuona familia yenye budget ya maji. Kwenye maji sijawahi kuona budget. Kuna baba hapo umeweka utaratibu nyumbani, mwisho glasi 2 kwa siku, ukizimaliza asubuhi tukutane kesho. Sijawahi kuona. Maji ni self service. Nimeshawahi kuona mama anachapa mtoto kalamba sukari. Sijawahi kuona mama anachapa mtoto kanywa maji. Hata ukikuta amefuta kamtungi kote, utamwangalia tu tumbo lake, utajaza tena mtungi. Kama ni friji utaweka maji mengine kwenye friji. Maji ni self service. Roho Mtakatifu ni kiu yako tu. Nimekosa amina. Utakuwa nasema mwenyewe leo. Bwana asifiwe. Amen. Roho Mtakatifu ni kiu yako mwenyewe. Watu wa Moshi, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe unasema amina basi. Kafundisha akasema, mwenye kiu ya glasi atakunywa glasi, mwenye kiu ya jagi atakunywa jagi, mwenye kiu ya ndoo atakunywa ndoo. Huku na nyie huku mna madiaba? Nilifikiri ni kule kwetu. Mwenye kiu ya diaba atakunywa diaba. Alafu mhubiri akasema mwenye kiu ya pipa mbili atakunywa pipa mbili. Palikuwa na kidume mmoja na miaka mingi sana kanisani, alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Akasema, Mungu leo hatoki mtu hapa bila pipa mbili. Unajua watu wa Mungu, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Kidume akasema hatoki mtu hapo bila ngapi? Pipa mbili. Hebu mtu mmoja aseme kwa afya, pipa mbili. Mgeukie jirani yako mwambie ziko pipa mbili. Wangapi wanazitaka mchana wa leo zishuke? Kidume akasema Mungu leo hatoki mtu hapa bila pipa mbili. Wakaitwa mbele kuombewa. Wenye tuvikombe twao ri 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 ri. Tunafahamu wa Pentecoste. Wenye vijagi rika shika rika shika rika shika. Baada ya nusu saa wenye vijagi vyao vindoo wameshamaliza kuomba. Sio pipa mbili, ni kama ndo wameambiwa sasa ndo tunaanza mzee. Watu wa Moshi tuko tayari? Nasema tuko tayari. Mimi niliingia, niliwasemea kidogo background yangu, maisha ya kihuni. Niliingia nayo ile mentality kanisani.
Ikanichelewesha kweli kujazwa Roho Mtakatifu, maana niliingia na ndevu zangu. Nilipungua, nilikuwa nainua nondo, maisha magumu, msosi wasiwasi, nondo nyingi, tajiua. Sasa nikaingia na hiyo mentality. Niliwaambia nilikuwa na sera moja, sicheki, silii. Cheke mimi kwa mtoto wa kike. Alafu nicheke kwa lipi maisha magumu kwa kila Mtanzania. Jambo la pili, silii, wanaliaga wadada, mimi kidume silii. Kwa nikaingia nako ka mentality fulani. Kuna watu fulani waliniuliza kwamba mchungaji, mbona kanisani kwenye maombezi wanapokea wadada na wamama haraka sana kuliko wanaume? Nikamwambia wanaume wanaenda na suruali zao mbele ya Yesu ndio tatizo. Wanaenda na ndevu kama vile Yesu mambo wagusi. Ni kama wanawasotea wengine tu. Ya, leo Mungu alitembea, wewe umetembelewaje? Na wakati mbele za Yesu hakuna mwanaume au mwanamke, wote ni bibi harusi ndugu yangu. Mzee Swai, akija Yesu tunavaa shela wote yani. Kwenye harusi ya mwanakondoo hakuna wanaume wawili. Kwa hiyo nikachelewa kweli. Tukiinua mikono juu hivi tunaabudu Mungu, Mungu akishuka. Kwanza nilikuwa naangalia kwanza, amemshukia yule, haleluya. Na yule ameguswa, haleluya. Sijapewa kuwa monitor, lakini nakagua tu watu. Wow. Alafu naondoka mkavu hivyo hivyo. Nikisikia kama uwepo unashuka nafumbua macho. Hivyo atashukia wapi? Kichwani, mbavuni, ataingilia wapi? Siku moja kwenye semina moja ya mzungu nikasema huu upuuzi huu haunifaidi lolote. Wakati nimeshajua umuhimu wa Roho Mtakatifu, nilifumba macho nikainua mikono. Sikuangalia jirani wa kushoto au kulia, maana hawajanileta. Nilipiga kelele mbele za Bwana. Hapo hapo nikasikia tu rabo kota raba, nikafunga breki. Umeingia? Nikasema utoki. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyojaa. Nikasema mheshimiwa, leo utoki. Siku nyingi mno nilikutafuta, nilivugumiza ile lugha. Unajua nini? Nilipokuwa mwaminifu kuachia moyo na kuinena ile, Roho Mtakatifu akabadilisha. Nilinena lugha 4 tofauti ndani ya siku moja. Nimekuja kuweka breki ya kwanza, nakutana na mzungu, yale mavideo kamera yale ya zamani. Amenielekea, wengine wote wamekaa, mimi ndo nimekandamiza. Kuja kufungua macho hivi. Nikamcheki, nikasema anachukua kumbukumbu awapelekee wazungu wenzake kuonyesha Waafrika wanavyojazwa roho. Nikafumba macho nikajaza gia nyingine. Nisikia amina mahali hapa. Wangapi nataka pipa mbili mchana wa leo? Hebu piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Nakwambia ndugu yangu, ilikuwa nikitoka nikitembea barabarani kidogo nasimama kwanza. Robo shaka, bado yumo. Unafanya check up. Kirudi nyumbani kikaa na watu napiga piga story nje kidogo, naona hizi story mbona kama zimeniondolea Roho Mtakatifu, narudi ndani. Kuraba santa raba, okay, safi. Na hakikisha hatoki na hajatoka mpaka leo. Hebu mpe Yesu makofi aliyoshiba. Wangapi unataka mvua ya rohoni kunyeshee? Moto wa Bwana ukushukie mchana wa leo. Hebu piga kelele kwa Yesu Masia. Hebu gonga tano kwa jirani yako, mwambie wow. Bwana Yesu na asifiwe. Bado una ratiba ya kunisikiliza? Yule jamaa ilikuwa ni saa 10, ikawa saa 11. Wengine wote wamekaa, mwanaume yumo. Saa 11, saa 12 akasimama mzee wa zamu wa siku hiyo. Jamani, tujizuie. Pentekoste lugha zao. Liturujia ya Kipentekoste. Roho za manabii watii manabii. Sawa baba, hata mimi nakubali. Lakini kwa mtazamo wangu, roho za manabii watii manabii kwenye vikombe, jagi na diaba, sio pipa mbili. Ni mtazamo wangu, unaweza ukauchukua ukanirudishia, nitaenda nao Kahama. Mimi naamini pipa mbili Ni ile ambayo Ezekieli alisema ni mto usiovukika, ambao sio wewe unauchagulia uende wapi, bali mto unakupeleka unakotaka. Tunataka Bwana atupeleke anakotaka. Kwa muda mrefu tumempeleka tunavyotaka, lakini saa hii tunataka atupeleke anavyotaka. Nisikie amina mahali hapa. Mtu mmoja akaota ndoto anaendesha gari yake kali mpya, afu akamkuta Yesu barabarani, afu Yesu akasimamisha gari. Jamaa akasimama akamwambia, Yesu, nani akunyime lift Yesu? Ingia. Yesu akakaa kiti cha mbele, kavuta na mkanda. Jamaa akanyoosha mguu, si yuko na Yesu. Hawajaenda mbali, gari kapata ajali, vugu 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 chini. Jamaa akainuka anamwambia Yesu, napata ajali na wewe umo ndani. Yesu akamwambia, ulifanya vizuri mno kunikaribisha kwenye gari lako, lakini usukani uling'ang'ania wewe. Mzee wa zamu alipoona hasikilizwi, akasema, jamani, wale ambao mnanisikia, Jumatano ibada sawa, ndio. Wamama kuhani Alhamisi sawa, ndio. Nendeni na amani. Haya, kidume bado anakandamiza. Mtu mmoja aseme pipa mbili. Ilikuwa saa 12 ikawa saa 1. Familia ikajadiliana, tunamsubiri mpaka saa ngapi huyu? Kaenda kumnongoneza, jizuie, usiku unaingia. Ni kama wanamwambia hatukusikii vizuri, hebu jaza vizuri hiyo. Baadaye wakaona huyu atatuchelewesha, wakaita gari taxi, wakapakia ndani ya taxi. Jamaa ananena kwa lugha tu tata tata ndani ya gari mpaka nyumbani. Mke wake akasema, pelekeni chumbani, msiniachie mzigo wa kutoa hapa mpaka chumbani, pelekeni. Kabeba akaweka chumbani. Mwanaume akaona sasa haya ndio maneno, badala ya kuzimishana nilete nyumbani kwangu, chukua tai. Ilikuwa ni Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi. Mke wake akimwambia, baba nani, Bwana Yesu asifiwe. Korobo santa raba santa raba. Naongea na watu mahali hapa. Leo utakula mboga gani? Kantarabo yandarabo santa. Manake leo nasikia nile samaki leo wa nyumba ya Mungu. Tukunyoshie nguo gani? Riko soto robo santa. Wangapi mnataka pipa mbili mchana wa leo? Mwambie jirani yako umemaanisha. Mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie umemaanisha. Kama hakupi ushirikiano, mshike begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Mwambie umemaanisha. Wale tu waliomaanisha wampe Yesu makofi na vigelegele. Raba shekerebo yanda. Watu wa Mungu, ninaisikia nguvu ya Mungu asubuhi ya leo mahali hapa. Tayari mbingu ziko mahali hapa kutuhudumia. Kama uko tayari sema amina iliyoshiba. Haleluya! Sema pipa mbili. Huyu Yesu. Niongee mambo machache ambayo yanaambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Mko tayari? La kwanza ni hilo ambalo nimeshaliongea. Utajazwa Roho, utanena kwa lugha mpya. Niliwaambia jana tulikuwa na kambi ya mabinti kwenye jimbo letu. Mabinti wale walijazwa Roho, walinena kwa lugha mpaka saa 8 usiku. Kwenye darasa la katekisimu pale kanisani tumeweka utaratibu, kama kesho ndio Jumapili ya ubatizo, Jumamosi hii kama sijaenda safari, na kama nimeenda safari, walioko watawatembelea watu wa katekisimu kuwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, ili Roho ashughulikie humo ndani, msiwe vichomi sana mkatudunga. Mmekasirika? Nikawatembelea kipindi hicho tulikuwa bado tujaanza kufanya hiyo huduma Jumamosi, tulikuwa tunafanya Jumanne. Nikawatembelea darasa la katekisimu, nikawaambia leo naweka msingi, Jumanne ijayo tutakuwa na maombezi ya Roho Mtakatifu.
Akasema amina, kumbe wamenivizia. Nimemaliza kufundisha, wao tayari mioyo imefunguka, wanataka hapo hapo Jumanne ijayo wiki nzima. Tukaimba cha kutumaini sina. Napenda nyimbo za wokovu. Beti ya kwanza, beti ya pili, beti ya tatu, Mungu akashuka. Sasa ameshuka mwenyewe, mimi nifanye nini? Ratiba yangu ni Jumanne ijayo. Yeye ameshuka leo. Maana yake ameweka ratiba yake mwenyewe. Sasa mimi nifanye nini? Niizuie? Yale majengo ya zamani ya Waswedish, mlango ni mmoja tu kwenye ile kanisa dogo. Nilichokifanya ni kupenya katikati yao. Tunafahamu Pentecost, mwingine anaomba kama anapiga kichwa, mwingine kama anapiga mtama, mwingine kama anapiga ngumi. Kwa nakwepa, nakwepa, nakwepa nyumbani. Sasa mimi nimesema Jumanne ijayo. Yeye ameshuka leo. Namwachia itifaki izingatiwe ambayo yeye ameshuka nayo. Walifunga ibada kila mtu kwa wakati wake siku hiyo. Unaomba, ukimaliza mchungaji hayuko madhabahuni, unamshukuru Mungu, unaenda nyumbani. Mtu wa mwisho alitoka saa 3 usiku. Dada mmoja akaja kunitembelea nyumbani kwangu asubuhi 12:30. Niko naandika andika mambo kwenye kompyuta, nikasikia hodi, makaribu, asante. Wanaswaga fulani hivi wadada wa siku hizi. Aingia mwenyewe mtoto wa kike kashajipodoa, sio ameamka saa ngapi, yani nywele yake imelala, wanja, mkoba wake mwenyewe. Bwana asifiwe, nikamwambia amina, asifiwe. Siku hizi waseme shikamoo, nasikia. Wadada oye. Akaniambia shikamoo, nikamwambia marahaba. Baba, sijui nimekusumbua. Nikamwambia hujanisumbua. Kajikusanya mwenyewe kakaa hapo. Baba nikwambie. Na mimi nikamwambia niambie. Unajua ngoma inachezwa kadiri inavyopigwa, si ndio? Nikamwambia nikwambie, na mimi nikamwambia niambie. Nikamwambia jana nilijazwa Roho Mtakatifu. Na mimi nikamwambia hongera shosti. Huyu Yesu, hebu tumpe makofi huyu Yesu wa Nazareti. Ananiambia nilinena, nilinena, nilinena. Unajua kunena? Nikamwambia najua. Tuna kazi kizazi hiki. Nikamwambia najua. Nikamwambia nilikuwa nanena, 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 nanena. Nikifumbua macho naona kama vile Roho Mtakatifu wangu ataenda, nafumba. Yule binti aliniambia aliondoka kanisani amefumba macho mpaka nyumbani. Na ananena kwa lugha mpya. Njia nzima na amefumba macho, hajakosea njia, hajagonga baskeli, hajakosea mlango. Alipofika nyumbani wapangaji wote walipomuona mbio wanasema ana majini mapya. Ameingia ndani akaliungurumisha mpaka 8 usiku. 11 ameshaamka kuoga kuja kuniletea ushuhuda. Alipotoka nje, walio nje wote wakarudi ndani, yakapanda tena majini mapya. Wangapi mnataka pipa mbili mchana wa leo? Hebu sema amina moja yenye afya. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Yeah. Mojawapo ya vitu vinavyoambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha mpya. Kiu yako. Wale ambao bado ukifungua moyo wako wazi, leo utajazwa. Wale ambao mmeshajazwa, Mungu atakupeleka level nyingine. Atakupeleka kiwango kingine. Amen. Jambo la pili ambalo nimeliona linaambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu ni uponyaji wa magonjwa sugu. Nimeiona hiyo. Tulikuwa Kakola huko tuna kambi ya vijana, nikafundisha. Nikasema kuna watu mna magonjwa yanawatesa muda mrefu. Nimeona mara nyingi kwenye huduma nazofanya, Roho wa Mungu anaposhuka, shuhuda zinafuata nyingi, watu magonjwa sugu yanaondolewa. Mama mmoja Ilikuwa mwaka 2007, mama mmoja alishuhudia, ni mtumishi, anasema mwaka 91 alipata kansa ya kizazi. Alikuwa anatoka blidi ya usaha na damu na vipande vya nyama vilivyooza. Akaenda Ocean Road Dar es Salaam, akampiga picha, wakamwambia mfumo wako wote wa uzazi umeshaliwa na kansa, anavuja muda wote. Na wakamwambia hakuna namna tunaweza kukusaidia. Wakampa dawa tu za maumivu, wakamwambia akasubiri kufa. Kwenye ile semina akasema, Mungu nataka uniguse. Alishuhudia, alisema alisikia maji ya nguvu ya Mungu iliposhuka, alisikia maji ya baridi yakishuka mikononi, mabegani, tumboni mpaka kwenye eneo la mfumo wake wa uzazi, na maumivu ya kansa yalikata pale pale. Kule kuvuja kulikata pale pale. Mpaka leo hii ninapoongea yule mama hana kansa hata moja, ni mzima wa afya. Unaweza kusema amina iliyoshiba. Mwingine ananiangalia anasema, mchungaji wewe, kansa. Kama Mungu aliweza kumtoa Lazaro kaburini aliyekufa siku 4, na kipindi hicho palikuwa hakuna hata dawa za kuhifadhi maiti, na alikuwa ameugua muda mrefu, na hata wameziba, wameweka seal, na bado harufu ya maiti inasikika mpaka nje. Manake ameshavimba, maana alikuwa anazika pangoni, kuna joto na hakuna dawa kuhifadhi maiti. Ashavimba, ashapasuka, kila kitu ovyo. Kwa maneno manne tu, Lazaro njoo huku nje, akasimama ni mzima. Mungu anashindwa nini kuondoa kansa? Una ugonjwa wowote unakusumbua, usiangalie jina la ugonjwa, angalia jina la Yesu. Weka moyo wako wazi kwa Roho Mtakatifu, na Mungu anaenda kuiondoa hiyo shida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nisikie amina mahali hapa. Nasema nisikie amina mahali hapa. Nilikuwa Kigoma pale Majengo kwa Pastor Zakaria, baada tu ya maombi ya siku 40. Mama mmoja, Eliud, nataka kusahau ule ushuhuda ule mama. Alikuwa na shida gani? Yule mama miaka 20. Ilikuwa ni nini kweli?
Kama ni ini.
Ya, alikuwa na shida ya ini, alafu alipata sijui ni ajali kitu gani. Ushuhuda nimeuandika sehemu, sijaweka kwenye tablet yangu. Alikuwa na crack kiunoni, alikuwa na crack kifuani, na alikuwa anajiandaa kwenda Muhimbili kwa mara nyingine, lakini walishamwambia wewe ni wa India. Ini, kiuno, kifua. Mama akasema kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu, nataka Mungu akutane nami. Nataka nikwambie hivi, Mungu alitembelea yule mama. Operation ilitembea ndani ya yule mama. Alikuja kushuhudia na rukaruka, ni mzima wa afya njema. Nilikuwa Tunduma kwa Bishop Mizengo. Mama mmoja alipata ajali akavunjika mfupa karibu na joint hapa begani, na uligoma kuunga. Kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu mfupa ule uliunga. Ninamjua Mungu ninayemtumikia. Una shida yoyote sugu, Mungu anaenda kukuhudumia leo. Achia moyo wako, kiu yako. Nilikuwa kwa Bishop Ngasa pale Shinyanga, nafundisha. Dogo mmoja amekuja, ilikuwa ni kambi ya vijana, amekuja tena kwa kulazimishwa na mama yake. Nenda kwenye kambi, kuna huduma nzuri huko. Usipoenda labda mimi sio mama yako. Ah, maza na wewe unazingua. Nenda. Kaja kakaa nyuma. Kesho yake ndo alinishuhudia. Alikuwa hajaokoka na hapendi Yesu. Kaa pale ananiangalia tu, nikafundisha hili somo nikamuingia. Wakati huo alikuwa yuko form 3. Alinipa story kwamba alipokuwa darasa la 3 aliugua, walipomchoma sindano, madaktari wanajua sijui alichoma mshipa, sijui msuli, sijui kitu gani, mguu mmoja ukalemaa. Kwa hiyo alipokuwa anakuwa akawa na mguu mmoja mrefu mwingine mfupi. Na kwa sababu mwili ulilazimika kujiadjust kufuata umbile ambavyo limekwenda sasa hivi la mwili, akajikuta pingili za uti wa mgongo juu kidogo ya kiuno zika kama kuteguka kidogo kwa sababu ya kubendi upande mmoja. Kwa hiyo akawa na maumivu ya kiuno miaka yote tangia akiwa mdogo mpaka yuko form 3. Roho wa Mungu aliposhuka dogo alifurika, sio kawaida. Amekuja kunishuhudia, amerudi nyumbani hajajua nini kimeendelea.
Alipokuwa amelala kitandani, alikuwa amezoea kuona mguu mmoja mrefu mwingine mfupi. Siku yenyewe akashangaa miguu yote miwili imelingana. Mama yake, nilijua makofi hayatakuwa mengi kwa sababu hatumwamini sana Mungu kwamba anafanyaga. Ningesema mafua hapa, mngesema amina mpaka bati lingefumuka. Nani anajua kwamba Mungu ni muumbaji? Kwa hiyo hainishangazi. Na miujiza kama hiyo niliwaambia hata juzi, Mungu ameshasema nami, inaenda kuwa ni kawaida ya kanisani. Tunaenda kuingia kwenye nyakati ambazo madaktari watakuwa wanachemka, wanaandikia watu rufaa kuja kanisani. Mwingine anaangalia anasema, lakini wachungaji unamkwala. Kama hautakufa utayaona. Labda tu ufe mapema. Mimi nawaambia yale yote ambayo yameshindikana. Kuna mhubiri mmoja yuko Marekani ananifurahisha sana. Ana daktari mmoja, daktari bingwa, huwa anawaandikia wagonjwa rufaa kwenda kanisani. Anambia huyu bwana ana shida moja mbili tatu, mpige fire, sisi huku tumeshindwa. Mama yake kesho yake alishuhudia kanisani, analia machozi. Anasema mtoto wangu amepokea tatu mara moja. Kapokea wokovu, kapokea uponyaji, kapokea Roho Mtakatifu. Wangapi tuko tayari mchana wa leo? Yule dogo kuanzia hapo alikuwa rafiki yangu, ameenda kafaulu Olevo, akaenda Kampala, walimpeleka Ilevo huko kafaulu mpaka chuo kikuu. Majuzi hapa nikasikia na kuoa, jamaa ameshaoa akapata na ajira, ila aliniuzi, anafunga ndoa afu hajanialika wakati mimi nilifanya kazi kubwa namna hiyo. Mtu mmoja aseme amina. Tukiwa Tarime, kambi ya jimbo ya vijana, jimbo la Musoma, nguvu ya Mungu ilishuka. Robo tatu ya vijana walikuwa wako sakafuni, garagara hapo, furika roho. Wangapi mnajua kwamba Roho Mtakatifu anaangushaga watu chini mara zingine? Okay. Garagara hapo. Ilikuwa ni operation, yani niliipenda ile operation. Mwenye pepo analipuka, pepo anaenda, roho anaingia. Unajua achia kuja mwenye nyumba, wapangaji wanaachia siti. Hebu nisikie amina mahali hapa. Binti mmoja alikimbia akachomoka, madude yamelipuka, maana nguvu ya Mungu imeshuka. Amekimbia mpaka kwenye geti la nyumbani kwao, malaika wakamwaresti. Alirudi analalamika huko, anarudi ameshikwa mpaka ndani ya kanisa, mweleka galagala galagala, wadudu wakaondoka, roho wa Mungu akaingia. Karabati mtoto wa kike alikuwa kahaba, akainuka amekuwa kiumbe kipya. Hiyo amina mbaya sana, sema amina yenye afya. Niliwaambia majuzi hapa kuna wasela fulani waliingia kanisani fanya fanya vurugu kwenye kambi ya vijana. Nilimwambia Mungu leo nataka cha kwanza, yani ukitaka kunifurahisha. Si unajua Mungu wetu anajua kutufurahisha, eh? Nikamwambia Mungu kunifurahisha leo naomba watembelee wale wasela. Afu Roho Mtakatifu ndo akaanza na yule msela mkubwa yule. T-shirt imebana, tight jeans, raba kubwa, cheni nini. Alijazwa afya yangu roho, ananena kwa lugha huko anatembea kisela. Mungu angalie hiyo. Ribo sakarabo yandaraba sakarabo bobo. Yani feeling yani. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Mundi mmoja alitembelewa na Mungu kwenye kambi moja ya vijana. Maombi yake asubuhi ilibidi wapendwa waache kuomba na kumsikiliza yeye. Eh, Bwana Godi, shikamoo. Wote tunajua tena mambo ya kisela, kujirusha mademu na nini, nishaachana na eti Mungu ndo amalizie, umeachana nayo. Nimeamua kukuchonga we, eti Mungu ndo ajazilizie wewe. Hebu nisikie amina mahali hapa. Haijalishi umekuja una background gani, maadamu uko ndani ya jengo hili na ukaachia moyo wako wazi, Roho wa Bwana yuko mahali hapa kwa ajili yako. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu aliye hai. Haleluya! Gonga tano kwa jirani yako, mwambie wow. Yesu wa msalaba. Sio tu uponyaji, lakini pia Roho anaposhuka watu hufunguliwa macho na masikio yao ya rohoni. Kuna watu zamani ulikuwa unaona kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anasema nawe kwa ndoto, kwa maono, kwa unabii, kwa sauti ya ndani, kwa namna yoyote ile. Ile umeipoteza. Mungu anaenda kurenew hiyo, anaenda kuactivate hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na kuna wengine kwa mara ya kwanza utaanza kusikia sauti ya Mungu. Utafunguliwa macho yako ya roho. Sio mara moja, sio mara mbili kwenye huduma, karibia kila mahali tunapofanya huduma watu wanafunguliwa macho, wengine wanasema mwana malaika wamejaa jengo zima. Tukiwa tunasimika mchungaji kiongozi kanisa la Ushetu, Askofu Batenzi alikuwa aje ahubiri siku mbili alafu asimike mchungaji. Baadaye akasema ratiba yangu imebana, tafuteni mtu wa kuhubiri, mimi nitakuja Jumapili kusimika mchungaji. Jimbo likasema Pastor Six hubiri hiyo. Na mimi nikasema wow, ilikuwa ni nje, piga mahema. Sikuangalia nje wala ndani. Somo la kwanza kulitambulisha ni rafiki yangu mpendwa Roho Mtakatifu. Mungu alishuka. Binti mmoja alishuhudia miaka kama mitano iliyopita, alikuwa amepakiwa kwenye basikeli alafu yuko kwenye mteremko, kanga ikavutwa ikabeba na mguu kwenye mguu zikavunja vunja na enka yake. Kwa hiyo alipounganishwa bado alikuwa ana maumivu makali kwa muda wa miaka yote mitano. Anasema hivi, wakati tunaomba nguvu ya Mungu imeshuka pale madhabahuni nilipokuwa nimesimama, mkono wangu wa kulia alimwona Yesu amesimama. Mnaamini kwamba Yesu anatokea watu? Na akikutokea hauhitaji kutambulishwa, utajua tu huyu ndiye. Anasema Yesu alikuwa ameshika fimbo ya kichungaji, na anasema hakuna macho ya upole na mazuri kama macho ya Yesu. Alipogonganisha macho na Yesu akajaa Roho Mtakatifu. Unajua, wala isikusumbue hiyo, kwa sababu hata sasa hivi yuko hapa. Yohana alisema sisi binadamu tunawabatiza kwa maji, anayebatiza kwa Roho ni Yesu. Kwa hiyo mimi hapa namtambulisha tu, mwenyewe yuko hapa kuja kuhudumia watu wake. Wala haina swali hiyo, ila tu wale walio tayari, yamkini macho yako yakafunguliwa ukamuona. Anasema alipogonganisha macho na Yesu akajawa Roho. Ananena kwa lugha, mguuni anasikia mifupa inafanya kaka. Mungu akapanga ile mifupa upya. Anamaliza kunena kwa lugha na mguu wake umepokea uponyaji. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nikiwa pale Kurasini Dar es Salaam, Pastor George Mwita aliniita miaka kama mitano si piga pale, ilikuwa moto umewaka Jumapili hiyo. Masai mmoja na nguo yake ya Kimasai alipigwa fire akaenda chini ya viti. Sikia kiu ya maji. Ghafla Yesu alisimama mbele yake. Kwenye maono yale akamwona Yesu anampa glasi ya maji. Nguvu ya Mungu iliyompata baada ya kupokea ile glasi haikuwa ya kawaida. Nimerudi masomoni Kampala wiki tatu, ananiambia mchungaji, mpaka sasa hivi bado nguvu ile naisikia. Alinipigia dada yule wa makao makuu Vai, ananiambia ofisini kwa muda wa siku tatu pale makao makuu hali ya hewa ilibadilika. Mtu akiabudu kidogo tu humo humo ofisini, badala ya kuhudumia wateja ananena kwa lugha. Nguvu ya Mungu, Mungu wangu ilishuka. Kilimanjaro tuko tayari? Watu wa Moshi tuko tayari? Yule Mmasai anasema alisikia operation kuna yale maagano ya Kimasai yale ya nguvu yale. Anasema miaka yote amekuwa kanisani yalikuwa bado yanamtesa, alikuwa anasikia vitu vinakimbia vinaondoka mwilini. Akawa safi. Mwaka jana amenipigia simu, yuko Tanga sijui Handeni nani huko, ameshakuwa mchungaji kafungua kanisa kwa Wamasai. Nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Tulipokuwa Tarime, wakati huo bado Askofu Lugongo alikuwa hajafariki, mzee Lugongo. Ilikuwa ni kambi ya vijana ya jimbo na baraza la jimbo la wazee walikuwa pale, kwa na kikao siku yenyewe tunahitimisha. Kwa hiyo tulisaidiana kwenye huduma ya maombezi. Mungu aliwapeleka vijana flat chini karibia wote ndani ya ile jengo. Alafu nguvu ya Mungu ilitembea. Ilikuwa mida ya saa 10 tulikwenda mpaka saa 5 usiku. Nilifika madhabahu yao ni ile ya kujengelea. Nilifika wakati nimechoka, nikaruka nikakaa juu ya madhabahu hapo. Nasikilizia tu uwepo wa Bwana. Saa nyingine Mungu akishuka na itifaki inaharibika. Mchungaji mmoja kutoka Kigoma alikuwa ameleta kijana wake, alikuwa na wito kufungua kazi kwa Wakuria.
Anasema yule mzee anaambia hivi, madhabahu yote aliona inatikisika, ni kama simu iko kwenye vibration. Akajiuliza kuna tetemeko la nchi, akateremka, ila ni madhabahu ilikuwa inashiki, huku kwingine kumetulia. Yule mzee akamuuliza Mungu, nini maana yake mambo haya ninayoyaona? Mungu akamwambia namna hii, hii ni kama ile iliyotokea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokuwa pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu na kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Tuko tayari leo? Watu wa Mungu, tuko tayari leo? Sio tu macho ya ndani na masikio ya ndani yatafunguliwa, lakini pia nimeona watu wakipakwa mafuta kwa ajili ya utumishi fulani. Haleluya. Yeah. Niliona Geita, watu wa PAG waliniita. Moto ulishuka mpaka watoto wadogo Mungu aliwapaka mafuta kwa utumishi. Mchungaji wa pale aliniambia hivi, nilipoondoka karibu miezi kadhaa, kila Ijumaa watoto wadogo walikuwa wanakutana kuomba Mungu mkesha, na wakianza saa 4 usiku hawasemi amina, ni mpaka saa 12 asubuhi. Kulikuwa na wachawi wawili kwenye ule mtaa. Mmoja alikimbia bila kuaga, mwingine akajikaza kuvumilia, alikufa ghafla. Na kama kuna wachawi humu kanisani, habari mbaya kwako ni hii: aidha ubadilike au Mungu akupende zaidi. Mtumishi mmoja aliniambia, Pastor, nimepoteza kabisa, nilikuwa natembea kwenye mamlaka, natembea kwenye nguvu. Nikamwambia tumeshaomba, nenda kafanye kile ambacho mbona tunafanya hapa. Akarudi nyumbani kwao, akaanzisha mikutano ya uamsho, maombezi kwa wagonjwa. Mungu katembea. Kaja kunipigia simu, ushuhuda alionipa ananiambia, mama mmoja kuja na katoto kadogo kanaumwa, katikati ya ibada kakafariki. Imefika mwishoni mwa ibada anaita wagonjwa, mama anapeleka kale kama marehemu. Mashemasi wakamwambia amefariki, akaambia sawa, najua, achana na mimi. Akaamuru roho ya mauti iondoke, akaamuru uzima uingie. Mtoto akapiga chafya akarudi kuwa hai. Makofi machache jamani, Mungu wetu anafufua wafu, afufui. Tulikuwa Meatu na Pastor Destiny huyu wa Mwanza, wakati bado vijana mabachela, na pastor mwingine anaitwa Jovin yuko Malampaka. Tulikuwa watatu. Kila siku saa 8 usiku tunakutana kuomba. Mtaa wa pili palikuwa na mganga wa kienyeji. Ameletewa binti mmoja kumwombea. Yule binti amekaa chini, kanyosha miguu, amelalia miguu ya baba yake. Akakata roho kwenye miguu ya baba yake. Mganga akaona jela inakuja, maana hata kibali cha serikali hana. Akatuma mtu, nenda nyumba ile pale, kuna walokole huwa wanaomba, waite waje wasaidie kazi. Nilijua mtasema amina kwa sababu mnaheshimu waganga. Mganga akichemka huwa anakata rufaa kwa Yesu Kristo. Tukaamshwa, tukatinga hapo watatu saa 8 usiku. Ingia hapo, kuta mganga akatoa jicho hivi. Kuangalia hivi, unaona binti kuning'inia hivi. Baba wa binti na yeye kachanganyikiwa. Mganga tunamuuliza kuna shida gani? Anatuambia jamani, kama mnavyoona. Na sisi tukasema kama tunavyoona, kumgusa binti wa baridi kweli. Kuna kajoto kambali hapa kwenye moyo. Sasa tukamwambia mganga, unataka nini? Akasema jamani, nimewaita kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Mganga anaweza kukaa rohoni. Tukamwambia utajua tu leo kwamba Mungu wetu ni mmoja, wako wetu. Kwa hiyo naomba nisaidie kuombea. Tukaanza sasa hapo kuweka vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatia. Tukasema sisi wa Pentekoste kabla hatujaomba kwanza huwa tunaimba. Mganga akasema ruksa. Hakuna pambio yenye uwepo wa Mungu kama inayoimbwa kwenye sebule ya mganga. Maana hapo ndipo kwenye falme mbili. Sasa kuna mmoja lazima awe mbabe hapo. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Alafu ndugu yangu, unajua nini? Tuliimba bila kuzingatia key. Tulizingatia sauti iende mbali. Na unahakikisha unaimba umeelekeza mdomo dirishani. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu itukuze Bwana. Yaani iende mbali, majirani wajue sebule ya mganga imekuwa kanisa la Wapentekoste. Msikie amina Nazingatia kii kanisani, hapa tuko kwenye kazi, tuko kwenye mission. Nisikie amina mahali hapa. Baada ya hapo tukamgeukia mgonjwa. Tumeshapiga makelele kwenye sebule ya watu, sasa mgonjwa bado hajainuka. Ndugu yangu, tulikuwa tunaomba kwa vitendo. Na kushika. Huyo pepo alipata kazi siku hiyo. Na kushika na kuvuta. Na kila mmoja anamaanisha na kushusha na kuseta. Kuna swaga fulani za Kipentekoste waga zinakaa vizuri sana yani. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Yesu mwema sio mwema? Wale wanaompenda Yesu wapige kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya! Huyo pepo nafikiri alienda kuwasimulia wenzake kasheshe aliyoipata. Tukaamuru uzima uingie. Binti akagutuka, akaamka ni mzima kabisa. Sasa hiyo imetokea siku nyingi kweli, haijatokeaga tena. Siku zinakuja, yani hizo ndo zitakuwa za kawaida kanisani. Mama mmoja alinijia akaniambia, wamefika mama watatu ambao na waheshimu, walinijia wakaniambia, mchungaji, Mungu ametuonyesha hapa kanisani siku zinakuja magari yatakuwa yanakuja kupaki hapa kuwaleta wagonjwa waliopata ajali, waliotoka hospitali, waliotoka kwa waganga, na kila mmoja ataondoka akiwa mzima. Ninaitabiri hiyo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ninaitabiri hiyo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Magonjwa yasiyo na tiba yameongezeka mengi sana duniani. Sasa hivi kuna hepatitis A, B, C, D, hata mpaka ije mpaka hepatitis Z. Ndio wakati wa Mungu kujidhihirisha pale ambapo dunia inasema hakuna tiba, Mungu anataka aonyeshe tiba. Narudia tena ndugu wananchi, Mungu anataka aonyeshe tiba. Maana yeye ni Mungu aliye juu sana, hakuna wa kulinganishwa naye, na hagawani utukufu na mtu mwingine. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Kuna watu mnaenda kufunguliwa macho ya rohoni leo, kuna watu mnaenda kupokea uponyaji leo, kuna watu mnaenda kunena kwa lugha leo, kuna watu mnaenda kupakwa mafuta kwa ajili ya utumishi fulani siku hii ya leo. Kama unaamini hiyo, sema amina yenye afya. Nasema kama unaamini hiyo, sema amina yenye afya. Nimalizie kwa kusema namna hii. Tunapoenda kuombea Roho Mtakatifu, Mungu hana kanuni maalum ya kujaza mtu Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unamshukuru Mungu ukajazwa, unaweza kuwa unaomba ukajazwa, lakini usikae kimya unasubiri Roho Mtakatifu aje aanze kuchukua mdomo wako upeleke chini au upeleke juu. Uwe katika kuomba. Kuna wengine nimeona wanatikiswa na nguvu za Mungu, ni kama ameunganishwa kwenye socket ya umeme, vibrate mwili mzima. Kuna wengine nimeona wanaangushwa na nguvu za Mungu. Na leo hii wahudumu ikitokea watu wameangushwa na nguvu za Mungu katikati yetu kule, tunawainua mara moja, tunawaleta huku mbele mahali ambapo ni salama kuliko huko katikati ya mabenchi. Ukifika unamweka chini, unamwacha aendelee kwa wakati wake, ikitokea watu wa aina hiyo. Kuna wengine utasikia moto mwili mzima, wengine wasema moto kwenye viganja au kifuani, wengine utafumuka jasho mwili mzima, utasikia joto tofauti na ile ambayo tunalisikia sasa hivi hapa, ile la kawaida la jua. Na kuna wengine uanguki, hakuna joto, hakuna kutetemeka, usikii chochote, ila maneno ya lugha yako yanabadilishwa, unapewa lugha mpya. Mungu hana kanuni kwamba anakujaga hivi. Kila mtu kwa namna ulivyo na utayari ulionao, Mungu atakutembelea. Jambo la msingi, unatamani kiasi gani? Ni kiu yako. Halafu usihofu. Roho Mtakatifu sio kama pepo. Pepo akikupagaa, hujui unachokifanya, hujui yanayotokea, unakuja kukugutuka. Ilikuwaje?
Lakini Roho Mtakatifu utatokewa na hayo yote, lakini fahamu zako zitakuwako, utaenjoy uwepo wa Bwana, utanena kwa lugha mpya, Mungu atakutembelea, sio kama pepo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, relax, uko kwenye mikono salama. Sema amina yenye afya. Uko kwenye mikono salama ya Mungu wetu aliye hai. Amen. Na kwa sababu eneo letu la hapa mbele ni dogo, mara nyingi wanapenda kuwaita watu na wanapanga mistari, lakini eneo letu ni dogo na viti vyetu tukisema tuvihamishe vitatusumbua. Maeneo mengine ambako kunakuwa na plastiki kote ni rahisi tu kubebanisha, tunaweka kule nyuma, ukumbi unabaki wazi ili Mungu aweze kuhudumia watu wake. Lakini tutaomba tukiwa huko huko, wale ambao watatembelewa na nguvu ya Mungu, basi wahudumu mtanisaidia kuwaleta huku mbele na kuwapanga huku eneo salama. Naomba tusimame watu wa Mungu. Saidia msogeze huku. Rabashatakarabosi. Riboshekete rebosakarabayandarabosika. Kuna nguvu imeshuka. Mandaraboshikarababababa. Msogeze huku juu kabisa huko. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja achia moyo wako wazi. Anza kuomba mahali ulipo. Yesu ameshashuka mahali hapa sasa hivi na kuongea. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rama sakataraba yeke sekerebo bo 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 bo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wahudumu changamka. Jirani yako akiangushwa msaidie, muinue, mlete huko mbele. Wahudumu tunao wachache hapo, saidia huyo mtu mara moja, muinue, mumlete huko mbele. Kwa jina la Yesu. Ramakatarabo. Jirani yako akidondoshwa msaidie, mlete huko mbele mara moja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Moto wa Roho Mtakatifu. Ramokotosekerebobobobo. Msaidie, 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 msaidie. Kwa jina la Yesu. Niombe viongozi wote wa idara, saidiana na mashemasi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hapo ulipo, moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Rama kata rabo seke rabo bo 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 sika. Inua sauti yako juu kila mmoja. Inua sauti yako juu kila mmoja. Rimoko zete reke boko sotoreba. Riboko zatareke boko zatarabo. Rikokoko sikirika bakanto. Pokea, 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 pokea. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Usiangalie jirani yako. Usiangalie jirani yako. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu na uachie moyo wako wazi. Bwana anapita benchi kwa benchi, kiti kwa kiti. Bwana anapita. Oh, haleluya.
Ribokotakaraba shikaraba yando remakatarabayanda rabakarabo rikabakatarebazantaraba. Watu wanaoangushwa mnawaleta huku mbele mara moja. Upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu. Rimakatarabo seketaraba rimakatarabo sikiri. Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Naomba uje hapa mbele mara moja. Chukua hatua, inuka hapo ulipo, njoo hapa mbele mara moja. Ulinitafuta Kalvari, naomba tusikie hiyo pambio mara moja. Kristo. Fire! Fire! Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa na mizigo. Tugeukie tuangalie kule. Tuangalie kule. Watu wote. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Nilipokuwa naombewa, nilisikia kitu kimeondoka kichwani kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenisaidia.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimepokea uzima kwenye mwili na presha na sukari. Nashukuru Mungu nimepokea uzima kwa mwili mzima.
Mwili mzima kuwa na shida, Mungu amemfungua. Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilikuwa nasikia miguu yote inawaka moto, lakini kwa sasa hivi nimepata uponyaji. Namshukuru mchungaji, Mungu ambariki.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Watu wa Moshi, piga kelele kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eliza Lamson. Namshukuru Mungu maana nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, lakini jinsi nilivyoona vichomi kama misumari inachomoka ikapita kwenye tumbo, yaani nimeona wepesi mkubwa sana katika maisha yangu sasa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hem, subiri kidogo mama. Ulikuwa na shida ya nini? Ulikuwa na shida ya nini?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa unaumwa nini?
Vichomi vikatokea kwenye tumbo vikakata kwa uchungu mkali, vikawa vimetoka.
Vichomi.
Sasa najisikia wepesi.
Sasa hivi safi kabisa. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Dorika. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Kwanza amenijaza upya zaidi Roho yake Mtakatifu siku ya leo. Namshukuru Mungu. Mamangu alifariki kwa ugonjwa wa ulcers na mimi mamangu alifariki kwa ugonjwa wa ulcers pamoja na magonjwa mengine. Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa na ulcers na naamini nimeshapona. Na pili pia nasikia chembe ya moyo hata wiki hii imenisumbua sana, lakini nilipowekwa mikono na mtumishi nilisikia kitu kimetoka na namshukuru Mungu maana nimepona.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ninaomba baada ya ibada nataka niusikie ushuhuda wako vizuri. Una ushuhuda mzuri, nataka baada ya ibada utaniona niusikie ushuhuda wako vizuri. Dada yangu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Nilipata ajali mwaka 2016,
Asubuhi ya leo au siku ya leo nilipona.
Ngoja kidogo. Huyo naomba mpeleke sehemu fulani, toa au wadudu ndani, tusikie shuhuda hapa. Ulivunjika mkono mara mbili. Alafu shida ikaendelea kuwaje?
Ukawa umepona, lakini kuna wakati huwa nashindwa kunyoosha.
Mkono gani huo?
Mkono wa kulia.
Leo hii nini kimetokea?
Nikawa pia kiunoni nilikuwa nasikia maumivu sana nikiinama. Lakini asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu maumivu niliyokuwa nasikia kwenye kiuno, kwenye mkono yameisha yote.
Hamna maumivu mkono, hamna maumivu kiuno. Mungu ameunga mifupa hiyo. Hebu mtu mmoja apige kelele kwa Yesu. Dada yangu pia nitakuhitaji baada ya ibada nichukue ushuhuda huo mzuri sana. Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo dada naomba mwambie baada ya ibada nione.
Mimi kwa jina naitwa Davis Lewis. Kweli nataka kushare na nyinyi kile nilichokuwa nakiona. Kwamba wakati tunaanza maombi nilijikuta nimebebwa nimepelekwa mahali fulani, ila kitu nilichokuwa nimekishika ni kama mti ambao kama hii mic nimeshika huku kuna waka moto na huku kuna waka moto. Ila sasa aliyokuwa pembeni yangu ni mtu ambaye sikumtambua, ila alikuwa amevalia mavazi meupe. Akanipa, yani akanirudisha nyuma miaka kadhaa kabla sijaanza wokovu. Akanionyesha matukio yaliyokuwa yananitokea. Kweli nikakumbuka wakati niko Arusha kwamba wakati naanza wokovu kuna vita vingi tulipambana katika kiroho. Sasa siku moja wakati nimelala akawa ananiletea ile picha sasa kwamba nililala na mtu ambaye hakuwa sahihi. Alikuwa ni adui katika maisha yangu. Kwamba tukawa nikiomba ili aondoke ananiambia wala hata unigusi. Sasa nilikuwa mchanga. Ila alitokea mama kulia kwangu akaja akanisaidia kumtoa yule mtu. Ila wakati anaondoka aliniambia naondoka ila nitakuachia vitu. Kweli niliona alinichoma na vitu vya ncha kali kwenye nyayo ya mguu na mkono huu hapa. Ila wakati naendelea kwenye maombi nilishangaa yule mtu akaniambia nataka nivitoe hivyo vitu kwenye mwili wako. Nikamwambia sawa vitoe. Wakati naendelea kushikilia kile kijiti nikawa naishiwa nguvu kama nataka kuanguka, yani kwa tunapaa kama nataka kuanguka. Akaja mwingine akakaa kulia kwangu akanisaidia kunishika mikono yangu. Alivyonishika yule ndo akaniambia kwamba natoa hivyo vitu. Hivyo vitu vilichoma kwenye nyayo hadi vikafika sehemu hii ya kiuno sijavisikia. Vikachoma tena hapa hadi kufika maeneo haya vikaishia. Ila leo nimesikia kabisa vinatoka kuanzia hapa kunaishia huku. Na kwenye miguu pia nikasikia vinatoka kabisa.
Okay.
Yaani mpaka sasa hii najisikia niko vizuri kabisa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na wewe pia baada ya ibada naomba tuonane, nataka nichukue ushuhuda huo. Operation ya Mungu inamtembelea huyu kijana. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina yenye afya? Jamani, Yesu oye! Sijawasikia watu wa Moshi. Yesu oye! Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Janeti. Nilikuwa naumwa na kichwa sana na mkono, lakini baada ya maombi haya niliona nguvu za Mungu na nikasikia baridi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniponya.
Hamna kichwa wala mkono tena.
Hamna.
Imekusumbua kwa muda gani?
Na miezi kama 6 hivi.
Miezi 6.
Ndio.
Watu wa Mungu, makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Mama ubarikiwe sana. Karibu dada yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwanza kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Pia namshukuru Mungu maana niliumwa na sikio mwaka mzima. Nimeenda St. Joseph wakanitransfer KCMC. KCMC waliniingiza vitu kwa masikioni lakini sikuona nafuu. Nimeingia ibadani bado naumwa na sikio, lakini sasa hivi nimepona, namshukuru Mungu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Dada yangu, na wewe baada ya ibada tuonane tuchukue ushuhuda huo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Michael, nimetokea hapa hapa Moshi. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi haya yalipoingia, Mungu akanigusa kwanza, nikaa nasikia kama ganzi iko ndani yangu. Baada ya mchungaji alipokuwa anafanya maombi, nikasikia kabisa kitu kinanisafisha katika tumbo langu.
Haleluya. Limekusumbua tangu lini hilo tumbo?
Toka nimeanza ni miaka 3 sasa.
Miaka 5.
Ndio.
Ya Mungu ni mwaminifu. Tumbo miaka 5, operation ya Roho Mtakatifu imemweka huru. Wapi makofi na vigelegele? Na wewe pia baada ya ibada tuonane, nichukue ushuhuda wako pia. Yesu Kristo. Karibu mama. Amina.
Nimesumbuliwa na maumivu ya viungo, mgongo, kiuno, miguu. Nimechomwa mpaka na sindano za uti wa mgongo, lakini bila nafuu kwa miaka zaidi ya 30.
Miaka zaidi ya 30.
Lakini namshukuru Bwana Yesu leo amenitendea kwa damu yake kabisa.
Piga kelele kwa Yesu. Hey, piga kelele kwa Yesu. Mungu wangu. Haleluya. Nitahitaji pia kuonana na huyo mama. Jamani, Mungu wetu mzuri sio mzuri? Karibu mzee wangu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ukarimu wake, kwa wema wake na fadhili zake. Hakika amenihudumia katika semina hii. Ni juzi Ijumaa tuliitwa watu wenye kuhitaji kuombewa na tukawekea mikono wale waliokuwa hapa karibu na sisi. Mimi nimekuwa na tatizo la pressure kwa miaka isiyopungua 4. Na pia kuna wakati pia viungo vilikuwa vinakuwa vidhaifu.
Mshike huyo.
Juzi nilipoombewa sikutoa ushuhuda, lakini namshukuru Mungu tangu siku hiyo nimekuwa na uchangamfu mkubwa.
Yeah.
Viungo vimekuwa vyepesi, uzito uliokuwa umeondoka, na nimesikia utulivu sana ndani ya moyo na mwili kwa ujumla.
Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Ibrahim Simba. Ni kwa takriban mwezi mmoja nimekuwa na tatizo, nikitaka kuomba ninaumia hapa kooni, lakini nilipoanza kufanya maombi muda huu hilo tatizo sikuliona tena, kwa sababu nilikuwa nikijaribu kufanya maombi siwezi kuomba muda mrefu, nitaomba labda nusu saa ndio nilikuwa ninaumia sana, lakini sasa hivi ninaomba vizuri, wala hamna tatizo kabisa.
Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani ya Bwana? Amina. Hata mimi na amani ya Bwana kwa upendo wake alionitendea katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kichomi upande wa kushoto. Ila kwa upendo wa Mungu amenilinda, ameniokoa. Nimetumia madawa kwa wakati mwingi sikupata nafuu. Ila nikaamini Mungu, nikamwomba akaniponya. Kwa sasa nampenda na sina cha kumrudishia ila ni isipokuwa shukrani zake tu ndo anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Mimi kibinafsi napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya ujumbe niliopokea katika ibada ya leo. Niliokoka mwaka 2010 na nimekuwa nikimtumikia Mungu kama kiongozi, lakini kutumika kulihubiri neno la Mungu. Lakini kwenye sehemu familia nyumbani kule Umasaini imekuwa vigumu sana. Kila wakati nikisema neno la Mungu, ndugu upande wa mama, wa dada na wadogo zangu wanaokoka, lakini baba na kaka zangu wakubwa wanawafanya warudi nyuma. Kila wakiokoka wanarudi nyuma. Nimekuwa nikimuomba Mungu sana kwa ajili ya hilo, lakini ikawa matokeo bado hayaonekani. Wakati wa ibada, wakati naomba, nikasikia sauti, nikaambiwa wakati wa kupeleka injili ni sasa, wakati wa kufika huu ndio wakati mwafaka. Wakati nasimama nikasikia Roho wa Mungu ananiambia, nenda kwa mtumishi wa Mungu akuweke mikono, maana wakati wa kupeleka injili ni sasa.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.